Sawa babu, nimekuelewa. Tafanya kulingana na mapenzi yako. Babu, babu.
Kijana mdogo kama afandex anakushinda na nguvu kivipi?
Babu, nimejaribu kupigana naye lakini sijaweza.
Haiwezekani. Naona utarudi kwa wafu, kwa sababu kijana mdogo kama afandex amekushinda na nguvu.
Babu, nimejaribu lakini nguvu zake kuzidhibiti sijawezana nazo.
Sasa chupa yenyewe ilikuwa tuipokee, hatujaiona. Ulikuweko wapi akiichoma?
Babu, chupa nilitumana iletwe, ila hiyo chupa wakati alipoenda alienda akaichoma.
Ulikuwa wapi akichoma? Hukumwambia masaibu yatakayomkuta akichoma?
Nilishamwambia yote babu, ila hakusikia.
Mimi sitamani kuona sura yako hapa, sitamani kuona kivuli chako hapa, sitamani kuona chochote chako hapa, kwa sababu umeshindwa na kazi.
Babu, nimekosa, lakini naomba samahani. Babu, naomba tu usinirudishe kwa wafu. Tajaribu kupigana kulingana na uwezo wangu.
Sioni kama hayo maneno ni ya hekima. Tunafaa tukunyang'anye vitu fulani, wakati mwingine uwe makini kwa wewe kujua hapa si vema. Sahau venye ulikuja hapa, usirudi hapa kama Stacy na afandex hawajaangamizwa.
Nitang'ang'ana kulingana na uwezo wangu na nakuahidi takuletea huyo Stacy akiwa kwa hiyo chupa.
Unamleta lini?
Hiyo chupa iliweza kuangamizwa na hatujajua kama hiyo chupa ni ile ile ambayo ilikuwa imembeba Stacy. So nitajaribu kupigana kulingana na uwezo wangu. Nikipata ile chupa ambayo ilimbeba Stacy kwamba ndio ilichomwa, nitapigana kulingana na uwezo wangu nipate kujua wapi Stacy alikoenda wakati hiyo chupa ilichomwa.
Sikia hizo kelele hapo nyuma, hizo kelele za kuonyesha wakati umeisha. Hamna wakati kabisa wa kuzungumza na wewe. Unafaa uende utafute afandex ndio tuweze kushika kafara yetu. Tuko na kafara mbili sasa.
Sawa babu, nimekuelewa. Tafanya kulingana na mapenzi yako.
Sasa naona takunyang'anya jina babu, kwa sababu hauna sababu ya kuita babu.
Babu, ni makosa ilifanyika kidogo, lakini nitaenda niyarekebishe yote, kila kitu kitakuwa sawa.
Tukubaliana itakuwa siri, siri kuu. Sasa Stacy ametoweka, Haitakuwa siri tena. Wewe hakuna kitu unaweza. Ilikuwa mimi ufanye kazi, lakini sio kama inawezekana. Ukiwa na wewe hapa, unataka tukufanyie nini? Itakuwa mimi tena.
Babu, hatujajua kama Stacy ako huru kwa sasa, sababu hiyo chupa ambayo ilichomwa, hiyo chupa si ile ile kamili ambayo iliyombeba Stacy. Tajaribu kuchunguza na kutafuta hiyo Afande X ndiye akatuambia ukweli kwamba ile chupa alichoma ni ile ambayo ilikuwa imebeba Stacy ama alichoma chupa tofauti yenye ilikuwa inafanana.
Basi hakuna jibu hapo. Unasema hauna uhakika wa chupa. Wewe ni babu aina gani? Nishaona hiyo chupa kichoma hiyo kole ishaenda, ni chupa ya ukweli. Unatuambia nini sasa? Unatuambia nini? Chupa ni ukweli. Nataka hivi, tafuta Afande X umlete hapa. Ukishindwa nakurudisha mahali panafaa kuwapo.
Babu, tajaribu kulingana na uwezo wangu na nitamleta huyo Afande X na atakujibu haya maswali yote, alipompeleka Stacy na Stacy alipo.
Na ukumbuke huu ndio wakati wa kafara. Ukikosa hiyo kafara, unaingilia familia uliacha pale duniani. Umeelewa?
Samahani babu, wacha nifanye jitihada nitafute Afande X akatupea muda mwafaka na kujua kwamba ni wapi alimpeleka Stacy. Kama Stacy akikosekana, basi tutamfanya Afande X kuwa kafara yetu.
Sina uhakika Afande X ana nguvu kupita kiasi, ni kama mtamweza. Hata uende naye ni vigumu sana kumweza.
Tutakabidhiana naye kulingana na uwezo wetu. Nina uhakika hawezi kuuzidi uwezo wetu.
Sisi hatuna imani tena na wewe, kwa sababu chupa ishachoma. Chupa ni ishara ya Stacy, na hiyo inamaanisha vita ushashindwa, ushashindwa. Hata wewe mwenyewe ushashindwa vita.
Babu, wacha kabla ya muda kuisha, wacha tutafute Afande X akawa kafara yetu kabla ya muda kuisha.
Sawa, lakini kwa leo kupunguza nguvu kupita kiasi, kupunguza nguvu kwa sababu ushatuangusha, tukutegemea wewe kutuangusha kabisa.
Babu, kunishusha nguvu inamaanisha kwamba sitaweza tena kudhibiti na huyo Afande X. Ningeomba tu uweze kuniongeza nguvu zingine kwa hizi ambazo niko nazo, ndipo nikaweza kukabidhiana na huyo Afande X, nikamleta hapa kabla ya masaa kupita ya kafara.
Hatuna muda kabisa, hatuna muda. Sioni kama itawezekana, lazima tukushushe. Na nini ya kushushwa?
Babu, naomba tu kwa hili tu niruhusu na hizi nguvu zangu niende nijaribu kukabidhiana na huyo Afande X. Nitakabidhiana naye kulingana na uwezo wangu, na ninakuahidi tamleta huyo Afande X na atatujibu ni kwa nini, ni chanzo kipi kilifanya achome hiyo chupa. Eh, babu, kwa nini hivyo? Tawezana kudhibiti Afande X kweli? Sababu usha ninyang'anya ngao yangu, na hiyo ndio nguvu kuu ningeweza kumdhibiti Afande X.
Mimi sikuwa naota, nikwambie, lazima tupunguze nguvu kupita kiasi. Hiyo ngao naitumia Stacy alikuwa kwenye chupa angechomwa.
Babu, ungeniruhusu tu kwa hii leo tu niweze nikajaribu kulingana na uwezo wangu, na hiyo ngao ningeweza kuleta huyu Afande X na akawa kafara yetu. Sasa umechukua ngao, ina ishara kwamba siwezi nikamdhibiti huyu Afande X na nikamleta hapa akawa kafara yetu leo.
Mimi sina muda wa kubishana na wewe. Fanya jambo, ukishafanya jambo utarudishiwa ngao yako. Nimekupa sekunde na si masaa. Nimekupa sekunde na si masaa.
Lakini babu, uwezo wangu uko chini kwa sasa. Ina maana kwamba siwezi nikadhibiti huyu Afande X kulingana na vile ambavyo inatarajika. Ingekuwa vyema ungeniongeza nguvu ambazo zingeweza kumshika huyu Afande X na nikamleta hapa kwa masaa itakanavyo vile inafaa.
Tia bidii, tia bidii, kwa sababu lazima tupate kafara, na ingao nimeamua hakuna kurudishiwa. Wakati turudisha Stacy ama chupa yenyewe, basi ngao yako utaipokea.
Sawa babu, nimekuelewa. Cha nifanya kulingana na nguvu zangu. Sasa ameenda na hii mti ndio ilikuwa ngao yangu. Ngao yangu ameenda nayo, na hiyo ngao ndio ingenionyesha mahali Afande X alipo. Sasa atafanya nini kujua mahali ambapo Afande X alipo? Na ngao yangu ndio ingeniongoza kujua mahali Afande X aliko.